Wanasema ikiwa wewe ni rapper bora, ukiachana na mafanikio ya kimuziki ambayo unayo, kuna kitu tunakiita majivuno, yani unatamba, wewe ni mkali upande wa mistari, unashusha conscious, una punchline selling na hakuna rapper yoyote ambaye anakufikia kwenye hilo. So hiki ni moja kati ya kitu ambacho rapper yoyote ambaye huwa anajikubali, rapper yoyote ambaye ni mkali, rapper yoyote ambaye ukiachana hits, kile ambacho anakizungumzia, yani kujitapa, ndicho ambacho anakimaanisha pia upande wa muziki wake. Tunafahamu rappers wengi kwa sasa kutokea Africa, for instance, watu kama kina AKA, Casper Nyovest, Khuli Chana, Darius na rappers wengine maybe kutokea kwa Madiba. Way back walikuwa wakifanya vizuri sana upande wa game ya rap, but now time utaona watu kama kina AK wanatumia autotune, wanafanya rap singing, wamekuwa smooth rappers, lakini pia Casper Nyovest kwa sasa anacheza na mapiano na sound nyingine ya kimuziki, ukiachana pia na Khuli Chana ambaye pia kwa sasa kwenye game ya rap hayupo kivile. And hao ni rappers ambao way back walikuwa wakiheshimika sana kwenye game ya rap, but now time wameweza kuslow down, wapo kwenye yale makali kama waliokuwa nao zamani. Ukirudi pia kwa nchini Nigeria, zamani watu kama kina Olamide, Phyno, Emaya Baga na wasanii wengine ambao walikuwa wakifanya game ya rap, now time wamebaki wachache, so wote. For instance, sasa hivi ukimtizama mtu kama Olamide kupitia kazi yake ya kimuziki, anafanya Afrobeat, ameshatoka kabisa kwenye game ya rap, na other rappers ambao zamani tulikuwa tunaheshimu sana kwa kuchanika mbaya mbovu, but now time wameweza kulikimbia ile game la rap na sasa wanafanya Afrobeat. Miongoni mwa wale rappers wachache ambao bado wameweza kumaintain na kufanya vizuri sana kwenye game ya rap ni rapper kutokea 254 Kenya anaitwa KHaligraphJones. Huyu ni rapper ambaye nimekuwa nikimzungumzia hapa mara kadhaa kutokana na ukali wake upande wa uandishi, flows, scales, punchline selling na mengine, na kitu kikubwa ambacho kinambeba sana huyu jamaa ana uwezo mkubwa sana kuswitch. For instance, tumeona kazi kadhaa ambazo ameshirikishwa na wasanii hapa Bongo, upande wa Bongo Flava, ameweza kuswitch na kuendana na kile ambacho alitoka kukifanya kwenye muziki wa Bongo Flava. Akirudi upande pia wa trap music, upande wa hip hop, huyu jamaa amekuwa akikana, anafanya vitu ambavyo ni madhara. So tunaweza kusema bado kwenye ile list ya wasanii wachache kutokea hapa Afrika ambao wanafanya game ya rap na wanatuheshimisha hasa sisi mashabiki wa huu muziki, KHaligraphJones yupo hapa. Nilikwambia hapo ya kwamba rapper yoyote ambaye anajiamini kwamba yeye ni mkali kupitia muziki wake na uandishi, ni lazima kujigamba na kujitapa kwamba mimi ni mkali kuliko mtu yoyote. Sasa rapper KHaligraphJones tunafahamu huwa anafanya hivi kupitia kazi zake, lakini pia upande wa kujitapa kwenye mitandao ya kijamii huyu jamaa anahusu N. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuna hii post ambayo aliweka picha hii na kisha kuandika hivi: Omolo ni greatest of all time, akimaanisha kwamba yeye ni rapper bora muda wote, na kisha akaendelea kwa kusema hivi: mimi ndio ile sababu ambayo inawafanya hawa rappers ambao unashabikia kwenye muziki wao kwa relevant, akimaanisha kwamba yeye ndio sababu ambayo inawafanya hawa rappers kuendelea kusustain kwenye game, na akasema kuwa ikitokea ameacha kurap, yani ameacha kufanya muziki, basi hawa rappers wote wanakuwa wamekufa kimuziki. Akamalizia kwa kusema kwamba kama ulikuwa haulifahamu hilo basi lihifadhi, kisha akaweka hashtag respect the OG. Hapa nimeona baadhi ya rappers wamekuja kushusha comment kama huyu rapper kutokea Ghana anaitwa Kofi Jamaa akaweka OG, akaweka pia emoji za moto. Masauti mwimbaji kutokea pale 254 nchini Kenya akashusha comment isemayo Kong, kisha akaweka hashtag ya moto, na rapper kutokea hapa Bongo aitwaye Max Cortez akaja kushusha comment isemayo East is on top period, akaweka hashtag ya moto. Mashabiki pia kwa na kwa kusema, wengi akishusha comment za fire kuonesha kwamba wanakubaliana na kile ambacho rapper KHaligraphJones ameweza kukizungumzia. Kuna hii comment ambayo rapper KHaligraphJones aliona kati ya comments zote it's better akaitolea ufafanuzi, na hii ni baada ya kuambiwa hivi na shabiki huyu. Trap G Entertainment ilimwambia hivi: tunatamani ufanye kitu na wasanii kutokea South Africa, akimaanisha rapper bora ukifika huku ubonge na rappers kama Nasty C ama CasperNyovest. KHaligraphJones akamjibu shabiki huyu kwa kumwambia hivi: au afike juu waongee na OG, we are no longer kissing, kisha keka neno kali hapo bro, akimaanisha kwamba sasa hivi hakuna yale masuala kujipendekeza, si unatafuta collab na wasanii mbalimbali, maybe unatoka hapa unatumia gharama kubwa kutaka kushirikiana na wasanii fulani ili kuweza kuitengeneza ama kuongeza fan base yako. Hiyo kitu sasa hivi hamna. Unajikubali kwanza wewe, then baada ya hapo wasanii husika waweze kukutafuta. So ndicho rapper KHaligraphJones alikuwa akikimaanisha hapa, yani kwa sasa anajiona kwa bora na ukali ambao anao kupitia muziki anaweza kuwavimbia wasanii kama hawa, so inabidi nao pia wamtafute, yani kufanya naye collab. Uona lipi la kusema kuhusiana na rapper KHaligraphJones kusema kwamba kwa sasa it's better wasanii wakubwa kama kina Nasty C, CasperNyovest kufanya naye maongezi, yani kufanya naye collab na sio yeye kuwatafuta kama ambavyo tumeshazoea wasanii wengi kutokea hapa East Africa wakitaka penetration sehemu fulani, maybe kuongeza fans, kutengeneza mkwanja, shows, this and that, inabidi washirikiane na wasanii husika. Shusha komenti yako hapo na kila kitu kiwe safi, utadhani sufu ya Mwanza. Mimi naitwa Jan Man Jacob Medekzedek. Oh my Yahweh.